Hey, Smith, unajua we ni ndugu yangu bana.
Mm.
Eh? We ni mtu ambaye tumelelewa, tumekuwa pamoja.
Mhm. Shida iko wapi? Unajua wewe ukianza na hizi stori zako za tumelelewa nini nini, inaweza kuwa kuna unataka uko na shida ya pesa.
Eh?
Tomwaro bato yeah.
Hapana, hata si shida ya pesa.
Mm.
Unajua hii mambo ya wanawake bana. Kama kuna mtu anasikia.
Ni nini sema bwana? Nini kwani ni mwanamke wako ama wako?
Hmm? Mi kwa ndoa yangu kuna changamoto napitia.
Ni wanaume. Kwani bibi ameanza kufanya maneno?
Eh?
Ameanza kukuweka alea. Unajua kwetu kuna kitu tunaitanga alea, ni ile nyama inakonga inakauka.
Eh.
Alafu inapikwa ikishakauka. Unajua watu wako na ujinga.
Hmm.
Unakausha kitu alafu tena unaweka upike.
Hmm.
Sema nini mfanyika?
Ananinyima conjugal bana.
Ah.
Miezi 2 sijapewa bana.
Labda wewe ndio uko na ujinga. Hujui kuomba ama shida iko wapi?
Hapana, ana set boundary, ana mgongo, anaangalia kwa ukuta.
Mm. Si nilikwambianga hizi vitu ni kubembeleza. Yawa, unaongelesha mtu vizuri, saa zingine pia unaongeza ladha, unakuja na kakuota. Na nini niko kwa hii kiatu? Unaongeza kakuota, kanusu. Ndio mtu aingie box angalau. Ama mlikosana.
Ilikuwa tu kidogo, alipata message siku moja.
Si nilikwambia hii mambo unabadilisha password every day. Unabadilisha password. Alafu ukirudi unaekanga simu wapi? Simu unaekanga wapi?
Simu mimi hata sifichi, naekanga tu hapo kwa nini.
Nilikwambianga simu ukirudi imeisha moto. Zima, weka icharge. Hii mambo yako unarudi simu unaweka hapo, bibi anaingia, ako na password yako ya WhatsApp, ako na password yako sijui ya nini. Sasa unaona imekulanda kwa problem.
Sasa nikiweka password kama ajui, hatuongei wiki moja.
Wewe fanya hivi, ukitoka hapa rudi na kamaini nusu. Unaona?
Hmm.
Na kajusi. Wanawake wanapendanga vitu petipeti. Petipeti, mcheze na yeye mgonge na pilo. Unaona?
Oh.
Alafu kuwe romantic kidogo. Saa zile yeye anaosha vyombo, koroga uji.
Sasa shida ile iko, nyumba yetu ni ndogo.
Mm.
Hii ukicheza ukirusha pilo imeanguka kwa vyombo, ukirusha nini umepasua umeangusha kwa TV.
Hapo ndio sasa ndio kuna raha. Unaona zile imeanguka kwa vyombo, mnaokota pamoja, mna link up.
Mm.
Hii kitu ni mosmos, mosmos.
Mm. Unafanya kidogo magoti imegonga meza. Yaani unajua hizi nyumba ndogo.
Mimi nilikuwa nafikiria ni kitu ingine muhimu hata umeachwa na bibi, kumbe ni kunyimwa. Hiyo ende ufanye hivyo. Acha mimi nataka kufika hapa club kidogo.
Mm.
Kwanza kuna mdosi nakutana nao kwa bar.
Mm. By the way, si rahisi nikupate kama uko sober.
Anilipe zangu. Sasa unajua. Alafu jioni nitarudi tuongee.
Eh. Eh bana.
Hii maneno bwana, mimi sipendi mwanaume akinyimwa.
Nilikuwa nafikiria kufukuza yeye.
Ah, unamfukuza. Wewe unajua vile kuoa saa hizi ni ngumu.
Kama ananyima mimi labda anapeana hii.
Unajua kwanza acha nikwambie. Unajua mwanamke ni yule mwenye unaenda kutoa kwao.
Mm. Mm.
Si ulitoa kwao.
Eh.
Alafu unatoa kuona na hao wenye wamesha nini? Wameshakodesha nyumba. Ataanza kucontrol vile anataka. Achana na hiyo kitu bwana. Hiyo kitu natumia punguza. Si otherwise baadaye.
Sawa. Asante bana.
Eh, haya.
Umenisaidia.
Bwana, why are you misbehaving bwana? Tom! Tom, kuja nimefika. Watu lazima wajue. Unajua kuna watu kwa hii nini? Ah, kwanza sasa ngoja kwanza.
Jamaa kwanza.
Ngoja nikwambie kitu. Unaona nini basi simame hapa.
Ukaribu numize na gate.
Simama hapa, acha kusumbua.
Karibu numize na gate na shindo ni nini mbaya?
Ni bwana ushalewa.
Kwani tunaulizana nini na nishalewa? Wewe mwenyewe ushalewa hata.
Ushalewa. Ngoja. Sikiza, unaona urafiki yetu. Huyu rafiki yetu ako na shida. Tom bado unanyimwa.
Ai!
Simama hapa, nikuone, simama hapa.
Mama. Nimesikia.
Tom bado unanyimwa.
Ndugu yangu. Sasa hii maneno si nilikuwa nimekuambia private.
Hapana, uliniambia private lakini this is a public affair. Tom unanyimwa ama unyimwe?
Bro. Bro.
Ona huyu jamaa ananyimwa. Kwani unanyimwa nini? Unanyimwa kuvalishwa ama unanyimwa kupewa?
Huyu jamaa sikiza. Hii ndio maanake sitaangi ulewe.
Ah, mimi sijalewa tafadhali.
Unasumbua. Tom.
Mm.
Nani? Ngoja. Unaona huyu jamaa ananyimwa kila wakati. Apewi.
Kwani ananyimwa chakula ama naona huyu jamaa noni?
Wacha kunishika.
Ona vile amekonda.
Wachana yeye, simama hapa.
Huyu jamaa amekonda siku hizi nani?
Huyu jamaa. Tom, by the way, unafanyaje hiyo issue?
Hey.
Bibi yako haja change?
Sasa ndugu yangu, hapa tuko kwa public. Sasa huyu unataka aende atangazie kila mtu.
Oh my God.
Alafu wewe nawe si nilikwambia kama bro.
Oh my God.
Sisi wote hapa ni wanaume.
My God.
And last I checked, hata mimi nishainyimwa.
Ah, wewe si uachane na mimi.
Mimi, we, can you concentration? Sikiza, waje, sisi ni wanaume.
Hapana. Hapana.
Sisi ni wanaume.
Kuna
Sasa hii ni mambo ya kudiscuss kwa
Sikiza, hata mimi nishainyimwa.
my friend afanye
Ah, wacha kunishika shika, si usimame tu. Ah. Si ukae kama huyu.
Nilinyimwa kwa bar. Nani, who is touching the gate? Lakini sikiza, bro.
Si wacha kunishika.
Si nini, umelewa?
tafadhali.
Umelewa. Sikiza.
Tafadhali sijalewa.
Si unyamaze.
Nasikia kuna mtu ananyimwa, unanyimwa chakula na unalipa rent. Surely.
We, hii story kuwa yako kama yangu.
Mi sasa nimechanganyikiwa basi.
Bro, sikiza.
Nishachanganyikiwa.
Mimi hii story ya kuwe kulewa, hata nimeuliza huko kwa bar. Nimeambia kila mtu vile anaweza kukusaidia usiendelee kunyimwa. Na kila mtu hajafurahia hayo maneno.
I was there.
Hata kila mtu amesema tunaleta chama kwako, sisi kama wanaume usaidike, ama mwanamke tuone vile tunamtoa kwa hiyo nyumba.
Yaani umetangazia baa yote.
Now
Sijatangaza, nilikuwa na seek advice as a man. Usaidike bro, hebu advice huyu msee ananyimwa.
ananyimwa na naenda nalipa rent. Kwani wewe ni zuba zuba ama
Simama
Wacha
sabuni?
hapa vizuri.
kunishika shika. Yaani ukiongea lazima unishike.
Usinione kama mimi hii gari nafunganga sifungi.
Mimi
Usinione mimi mambo yote naonanga huyu jamaa anatoka hapa kama amekasirika. Kumbe amenyimwa. My friend, na venye unachapanga suti, suti.
Wacha kunishika. Ah, huyu msee shida yake ni nini?
Bana, hey,
elewa wabate wa Rubato.
my friend.
Anza kutembea na carrier bag. Juu mimi sifurahii vile unakunja sura. So ukiona umekunja sana, unaingiza kwa carrier bag, kila mtu asione.
Sasa
Na
mimi nakunja sura kwa sababu umeenda umeambia kila mtu mpaka huyu. Wewe unajua huyu wewe.
wacha nikwambie hii mambo inanumaka.
Sana
Nashindanga nimekaa kwa hii mambo. Saa zingine nimechoka.
sana wewe, sikiza. Nyamaza, sikiza. Ushasikianga ndio nasema, usiniumizie mama, pombe na inaendanga aje?
Tabu zote naletwa na wewe.
Ndio hiyo sasa.
Lakini sasa wewe umeniletea tabu bwana.
Sasa ile tabu inaenda kuisha.
Sasa bibi yangu akisikia hii maneno.
Si ndio solution itoke bwana.
Kwani yeye analipanga rent?
Wewe na lazima unishike shike bana.
Ana nishachoka. Naona kila siku napita hapa umekuja.
Huyu mtu.
Kwani wewe ni
Lakini bro,
Lakini hujanifanyia vizuri.
mbonsa?
bro, bro,
Hujanifanyia vizuri.
Hakuna, hakuna.
bro.
Hamjanifanyia vizuri.
Iko tunapanga kwani ni ya kuuza makaa?
Sikiza.
Ngoja, ngoja. Bro, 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 shika, shika hii.
Sitawahi uliza mlevi advice wallahi.
That is for brotherhood, man, umesafa.
And I'm a brother.
Shika ingine. Shida inaenda kuisha.
Forever for you, my bro. Forever for you.
Alafu wewe usiende utangaze chochote tumediscuss hapa.
Sawa.
Mimi ni sawa na mambo ingine sitaki kuona
Sawa.
Lakini bro, bro, maintain.
tena. Mwanaume na
Eh?
Sawa.
suti.
Eh?
Maintain.
We nawe kusukuma sukuma.
Mimi nishachoka na hii mambo yako yote.
Usisumbuliwe.